Bongo Boxing Safari, bado tupo mkoani Morogoro, mtaa wa Kihonda Kilimanjaro. Tunapiga story na majirani wa Twaha Rubaha Kasim Kiduku, ndugu zake, marafiki zake, washikaji zake wanaye sana hapa mtaani, ambao kwa namna moja au nyingine wanaonana kila siku, wanashirikiana kwenye shughuli mbalimbali. Twaha ana pambano tarehe 26 mtaa wa Kilimanjaro huku Morogoro. Wao wanasemaje? Ndugu John, mambo vipi?
Safi dadangu, vipi?
Unaendeleaje?
Mungu anasaidia bwana, sijui wewe.
Hapa mpaka sasa hivi umeshafungwa ngapi?
Mpaka saa hizi sijafungwa. Hii natumaini kushinda ili hapa sababu kapiga force shoga hii, force inaitwa force shoga.
Kwa hiyo umemfunga ngapi?
Nikajisikia. Ah, sijamfunga ili nahisi naweza nikashinda hii. Sababu yaani ninavyoziona nashinda sababu kapiga force ambapo haiendani kabisa na force yani.
Dalili unavyoziona. Haya bana, mchezo huu mchezo unakuwa mtamu kiasi gani ukiwa unamfunga mtu?
Dada, sina starehe yote zaidi ya hii. Kwa yani nikimfunga tu mimi nafsi yangu inaridhika sana. Yani nikimfunga tu nafsi yangu mimi inaridhika sana dadangu.
Au huyu ndo kibonde wako unacheza naye kila siku unamfunga?
Hapana, huyu sio kibonde. Ila ndio hivyo tu. Sema anajitahidi kidogo. Anajitahidi kidogo dadangu.
Haya bana, we ni mwenyeji mtaa huu, umekaa mtaa huu kwa muda gani?
Mimi mtauka na miaka kama 12 15 sikosei.
Wewe mwenyeji sana.
Ni mwenyeji sana. Hata huyu tu anakuja anikuta mimi. Tumempokea yani.
Kijana wenu mwenyewe.
Huyu mwenyewe kijana wetu.
Kijana wenu anacheza tarehe 26, mnajua?
Lazima mimi nijue sababu mimi yule ndio yani ni mzee wangu wa show yani. Hata akipigwa mimi mpaka nausi na nyuma.
Nafsi woga inakuumaje? Yaani mara mwisho alivyopigwa ilikuwaje? Hali yako ilikuwaje?
Yani hali yangu ilikuwa mbaya, hata aliporudi nilienda nikamwambia ndugu yangu umepambana lakini yule ni champion kakuzidi. Kasema kweli hata mimi niliiona.
Kiungwana kabisa kwamba alikuzidi ukakubali, maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Kwa hiyo na baada ya kumwambia hivyo ukamwambiaje sasa kwenye kama utapata fight nyingine tu nini na nini, au ulienda tu kumpa pole?
Nilienda kama tapata fight nyingine kubwa ni kupambana na kumuomba Mwenyezi Mungu. Sababu kila kitu lazima mtangulize Mwenyezi Mungu dadangu. Huwezi kufanya kitu chochote zaidi kumtanguliza bila Mwenyezi Mungu. Akasema ndio hivyo napambana. Lakini nitajitahidi tu, pambano linakuja ninajitahidi naweza nikashinda. Nikamwambia haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo ule usiku ulikuwaje kwa upande wako?
Yaani ule siku mimi sikujisikia amani kabisa dadangu.
Akulaliki.
Hakuna liki, na ndio maana hata aliporudi nikamwambia ndugu yangu umepambana sana lakini sema ngoja jitahidi na kupambana tena. Pambano linakuja utaweza kufight. Akasema nitafight.
Na ulimkuta kwenye hali gani hiyo siku?
Siku nilipomkuta nimkuta kweli ni mnyonge, hata mkono wake uliinuka, mkono wake kushoto. Na ndio kisababisha mara nyingi ndio apigwe kwa ajili ya mkono wake kushoto. Sababu baada ya raundi ya kwanza alipopigana, raundi ya pili, ya tatu mkono ukajama. Pale pale ndio kisababisha mpaka apigwe, kikubwa mno ni mkono.
Twaha anaenda kupigana sasa tarehe 26 na bahati nzuri amepata pambano lingine tena la kimataifa. Anacheza na raia kutoka Uganda anaitwa Mohamed Sebyala. Una lipi la kumwambia ndugu yako?
Kikubwa ni kupambana dadangu. Yani kubwa ni kupambana. Kupambana kumtanguliza Mwenyezi Mungu tu peke yake. Mungu ndio kila kitu. Maana wewe unaweza kupanga hivi, kesho Mungu analipangua.
Lakini nyinyi hata baada ya kupigwa bado mna imani na bondia wenu.
Tuna imani naye sana tena. Yaani kama mimi nina imani naye sana. Sababu kupiga mahesabu, kupigana mapambano kama 50 na ngapi hivi. Kupiga mapambano manne tukaenda kupigwa. Yaani kajitahidi sana.
Kwa hiyo hapa Twaha nakutazama, Mohamed Sebyala wa Uganda nakutazama, lakini hasa Twaha huku nyuma anatakiwa ajue amebeba imani ya watu kiasi gani hata baada ya kupoteza, na kwa namna gani mnatamani ashinde.
Yaani kama mimi natamani ashinde tu mapambano yake yote. Lakini sasa yeye sio Mungu dada, yeye sio Mungu. Na ndio maana kuitwa champion ni kazi nzito sana dada. Twaha ni champion. Kwanza Twaha sio mtu wa kujivuna dadangu, nikwambie kitu. Twaha tunaye, ingekuwa ni watu wengine hata hapa mtaani asingekuja. Lakini Twaha tunaye mitaani, tutacheza naye draft, tutapiga naye story kwake tunaenda, kwetu anakuja. Yaani ana noma, ana baya, hata akifa aozi.
Ana noma, ana baya. Kwa hiyo ajue ni kwa namna gani mnamtegemea huku nyuma na mnamsupport kiasi gani sasa.
Yaani kiasi gani? Yaani yeye ana amani, apambane, apambane.
Da, mtakuja da.
Anatoka. Mimi nitaenda, kama nitapata nafasi nitaenda. Sema shida ni maisha yetu dada. Siku anapambana naye, naweza kupata mimi, kupata kazi nenda kufanya. Itabidi niende kafanye kazi nipate riziki watoto wale.
Lakini natamani kwenda Bongo Plaza pale kumcheki.
Natamani sana dada.
Huku nyuma unampa nguvu champion, aone yule Peter katoka, John katoka mtaani kwangu.
Natamani sana.
Na unatamani kumwambia nini huyo raia wa Uganda anayekuja huku? Yeye mwenyewe anakuja anajiamini, anajua tu alishapoteza, kwa hiyo
Ajipange. Kwa Twaha anaposema ajipange. Twaha mimi namwamini. Panchi ya Twaha nzito sana dada. Sababu ukiangalia amekutana na Dulla mara tatu. Raundi ya kwanza kapewa sare Dulla, kapewa, sio kama katoa sare, kapewa yani. Alipigwa ya pili, kapigwa. Ya tatu kapigwa na kirani kaikosa. Katoa maneno ya shombo lakini mwisho wa siku hamna kitu.
Kwa ngumi zipo tu.
Twaha ngumi zipo. Twaha mtu.
Ile ilikuwa bahati mbaya.
Ni bahati mbaya kupoteza pambano, ni bahati mbaya tu.
Haya bana. Asante na nikutakie draft mpaka unafungwa.
Hii chuma dada. Hii kapotea. Mkubwa kapotea hii. Ha.
Hivi tu akijaga hapa mnamfunga au anawafunga?
Anafungwa, utajua michezo yote dada. Ngumi ujue da, tujue dada, masiala hayo. Anafungwa.
Hapo Twaha ndo kibonde wenu hapo.
Sio kibonde ila anafungwa, huwezi kujua michezo yote dada. Utakuwa
Anatamba huko likoni, akija hapa anatulia, mnamkalisha.
anatulia, kwambia michezo yako ni ngumi. Hii sio boss na nini nani draft. Anasema hamna. Umeona?
Kwa hiyo michezo mitano ukicheza na Twaha unamfunga mingapi?
Twaha anaweza kufungwa hata yote. Hata yote anafungwa Twaha.
Ngumi zipo, draft hamna.
Ngumi zipo draft hamna. Kwa Twaha kama hivi mimi nakula. Nile wapi? Nile huko.
Haya bana John, kila laheri.
Haya, asante dada.